Sakata la Niffer mitandaoni linachukua sura tofauti tofauti kila kukicha. Wako ambao wanamwonea huruma kwa kile ambacho anakipitia, lakini wako ambao wameendelea kuonesha kwamba wanafurahia kile ambacho anakipitia. Hii ni baada tu ya kwamba kutoka kauli ya waziri mkuu ya kuwa Niffer na wengine wote ambao wamechangisha hizo fedha ambao walifahamika yuko Niffer pamoja na Diva waweze kufika katika kituo cha polisi, waweze kufikishwa katika vituo vya polisi na hatua nyingine ziweze kufuatwa, kwani kitu ambacho walikuwa wanakifanya hakikuwa sahihi. Kulikuwa kuna namna nyingine ya kuweza kufanya hicho kitu ambacho walikuwa wakikifanya. Sasa MC Dr. Cheni, huyu ni mwigizaji ambaye pia ni MC, yeye amemwonea huruma Niffer na kuja kuandika mtandaoni akisema ya kwamba why mnamchukia Niffer? Nyie baadhi yenu mnaofanya biashara za aina moja, huyu binti sijawahi kabisa kuwa naye karibu, ila naona ni binti mwenye upendo na huruma na mwenye kupenda kujitoa. Kweli Niffer kakosea, ila sidhani kama alijua kufanya hivyo ni kosa, na sidhani kama kulikuwa na haja ya watu kumshambulia kwa maneno, na sidhani kama alikuwa na nia hovu, nia yake njema sana, ila hakujua afate utaratibu upi. Na nilichompenda, kila amaunti inayoongezeka alikuwa anaisema. Kama angekuwa na nia hovu asingeweza hata kusema mpaka juzi amepata milioni 2. Why aseme mpaka juzi amepata milioni 30 plus? Na baada ya amri ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ndo hata mimi ndio nikajua kumbe alichofanya ni kosa. Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kufumbua macho. Niombe huyu binti apewe elimu ya majanga au maafa. Sisi anatufaa sana kama taifa letu, kuhamasisha tumtumie vizuri kama itawapendeza. Na hisi ni vijana wanaopenda kujitoa, wapo wengi, ila tupate kuwajua, ila tupate kujua vitu vya kufata kabla ya kuchangisha. Wapo wengi, ila nadhani elimu haijawafikia. Pia na sisi wananchi tupewe elimu hiyo, maana waweza fanya kitu kwa nia njema, kumbe unavunja sheria. Nichukue nafasi hii kumwombea msamaha, ila apewe elimu. Asante sana serikali yangu sikivu.